The Playlist.
Professor Jay ambaye alitoka machozi, jasho na damu, alipitia mambo mengi sana, akaja akafanya mapinduzi halisi.
Yeah.
Unamfahamu kama Joseph, Joseph Haule, Professor Jay na the icon.
Yeah.
Huyu ni icon ya Bongo Flava Tanzania, mwenye Bongo Flava ambaye alifanya mpaka wazee wazazi wakaanza kuruhusu vijana wao pia wafanye Bongo Flava ya Prof. Hapa kuna line ambayo ulisema kwamba kuna mapromota walikimbia kabla ya kutoa mshiko, then kuna ngoma ingine promoter na beep.
Yeah.
Hizi situations zilikuwa ni za kweli kabisa? Umeenda kwenye show nini, promoter na sepa?
Da, hizo zilikuwa yani ni mara kwa mara mzee. Kwa hiyo yani tulipitia wakati mgumu sana mwanzo. Sasa promoter mwanzo tunafanya matamasha yetu, wengi walikuwa waamini kama tunaweza tukapiga hela. Sasa wakati huo tunapata watu kibao kwenye mashows mzee, hadi ngoma iko full. Ukigeuka hivi mzee, wakati show inaendelea unakuta promoter kashasepa na mtonyo wote.
Tari sana.
Umenielewa? Sasa ni kitu ambacho ilibidi lazima tuanze kuachana bwana, huyu promoter vipi? Lazima tupate mapromoter, iwe win-win situation, promoter apate chake na msanii apate cha kwake, sio?
Yeah.
Yeah.
Lakini hii situation kwako ilikuwa mara kwa mara ikijitokea nadhani.
Ya mwanzo ilikuwa hivyo, lakini baadaye sasa tukajua technique kwamba bana malizana na micha kwangu afu tuendelee na mzigo. Maana mwanzo tulikuwa tunawaamini, unawachia kila kitu afu baadaye ukimaliza show ndo unachukua cha kwako.
He? Unachukua cha kwako.
Sasa wengi walikuwa sio waaminifu na vitu kama hivyo. Lakini baada ya kuwapiga piga hivyo na kuwa nani kidogo, baadaye system ikabadilika na mapromoter kwa wanakwenda fair, sio?
Oh yeah.
Yeah.
Again, ngoma ya Jina Langu ni moja kati ya ngoma kubwa sana na umeongea humo ndani vitu vingi sana. Umeongea kuhusiana na promoters, umeongea kuhusiana na washikaji, watu, mazingira ya kuishi na watu. Again, pia hujamsahau Mungu on that record.
Yeah.
Mola ni lini itakwisha hii mikosi? Nataka kupata inspiration mpaka ikaja kichwani ukaanza kufikiria like Professor Jay sasa hivi ana jina kubwa, hence ikapatikana ngoma ya Jina Langu. Vibe ilikuwaje?
Hii kitu niko nacho muda mrefu. Nakumbuka sio tumeingia kwa Majani kama saa 7 usiku hivi, tumetoka viwanjani hivi. Nikamwambia Majani, mimi nina kitu kimoja cha msingi sana. Hebu tuingie niwashie booth huko mzee, alafu mimi niingie huko. Majani hakutegemea kwa sababu tulikuwa tumekula vitu tayari kichwani na vitu vingine kama hivi. Alivyowasha huo mtambo mzee, akanipigia hiyo instrumental na kitu kama hicho. Uwezo ukaamini nilipiga back to back kwa sababu hivyo vitu nilikuwa navyo, alafu ni kitu ambacho kilikuwa kinanihusu mwenyewe. Yaani Jina Langu ni ngoma ambayo ukiongelea katika ngoma zangu kali ambayo mwenyewe naifeel ni pamoja na Jina Langu, kwa sababu nilijizungumzia sana hata mwenyewe humo ndani.
Yeah.
Kwa ni kitu ambacho nilimsurprise hata Majani mwenyewe.
Ilikuwa on the spot hapo hapo.
Hii beat nilikuwa nimeisikia kwa Majani, lakini nikamwambia Majani nataka ule mdundo, hebu nipigie ule mdundo afu kaa kimya. Kwa akajikuta mzee naipiga naishona mwanzo mwisho mzee, unapiga mzee 16 bars, chorus 16 bars, chorus verse 3 mzee, pap pap pap, nikamaliza nikamwambia hapo vipi? Majani kachanganyikiwa, anambia man, this is hot.
Yeah.
Yeah.
Ikaja ikatoka. Sawa. Nataka kwanza tupate mastori kidogo way back, then tuje kati alafu tuje sasa hivi hapa ya.
Yeah.
Funga Kazi ni moja kati ya album bora ya hip hop kuwahi kutokea. Naita album bora kwa sababu ilibadilisha sura yote ya game ya Bongo Flava. By then alikuwepo Sugu anafanya, alikuwa anafanya sawa sana.
Yeah.
Walikuwepo GWM walikuwa wanafanya, walikuwa na albums pia walifanya sawa sana na washikaji wengine, lakini kwenye Kwanza Unit walifanya sawa sana, lakini ilivyokuja kutoka Funga Kazi ilibadilisha upepo, kwa sababu kila kitu nadhani baada ya pale watu wakaanza kuchukulia tena mziki serious na kuanza kuona like vijana pia wanafanya kitu.
Kwanza unit, yeah. Yeah.
Na ilivyotoka ile album mlikuwa nyie watatu HBC Hard Blasters. Nataka kwanza kuelewa mpaka ikaja kupatikana Hard Blasters ilikuwaje?
Yeah. Kwanza labda niseme tu mimi mwanzo sikuwa founder wa Hard Blasters, yani sio mmoja kati ya wasanii walioanzisha Hard Blasters.
Ndio ilivyokuwa hivyo.
Yeah, Hard Blasters ilianza ikiwa na wasanii watano. Alikuwepo Ngida ambaye alikuwa anajiita yeah, Ngida, alikuwepo Frank Korasa, Fanani, Big Willie na Tough Jam. Ngida akaenda shule, Frank Korasa akaendelea na shule, Tough Jam akaenda Marekani, wakabaki Willie na Terry.
Yeah.
Kwa baada ya pale kundi lilikuwa kama limesambaratika hivi. Lakini mimi nilikuwa ni mmoja kati ya mashabiki wakubwa sana wa Hard Blasters. Kiasi kwamba hata tunaenda kwenye shows hivi unaweza kukuta Big Willie anatangulia mbele, katikati tunachomekwa sisi ili tuingie free, sio? Maana wakati ule ukinisearch wallet ilikuwa ina kitu, ina vikaratasi vingi vya rhyme kuliko mchuzi.
Oh yeah.
Umenielewa? Kwa hiyo kitu ambacho kilikuwa kinahamasisha ni kwamba mbele anakaa Willie, katikati tunajipanga sisi wenyewe na washikaji zetu wengine, alafu nyuma Fanani, kuonyesha kwamba hii ni kundi zima la Hard Blasters.
Yeah.
Kwa hiyo tulivyokuwa tunazidi kuhang, wenyewe wakajua uwezo wangu, walikuwa wananisikia kwa sababu wakati na mimi nilikuwa naandika sana mashairi.
Yeah.
Niko Kimara na washikaji zangu kina Taf B, kina Kila B na watu wengine, IK na watu wengine, tulikuwa tunafanya vitu vikubwa sana, lakini jamaa walikuwa hawajui vitu gani ambavyo mimi naandika.
Yeah. Yeah.
Kwa baada ya pale sasa wakasema, maadam sasa hivi tuna gap, tumebaki wawili hivi, kwa nini Professor Jay wakati anaitwa Nigga J, kwa nini tusimuingize akawa mmoja kati ya watu katika kundi letu?
Yeah.
Kwa akanialika nikaingia mwaka 95, na bahati nzuri mwaka huo kulikuwa na mashindano ya Kim and the Boys katika mashindano ya hip hop ya Tanzania, ambapo kundi letu la Hard Blasters ndio tulikuwa mabingwa wa hip hop Tanzania, na baada ya pale mashindano hayajafanyika tena.
Yeah.
Kwa hiyo hiyo sasa maana yake kama Manake yani hao watu ndio wenyewe walikuwa pale na vitu vingine kama hivyo.
Tena na bado mmeshikilia hiyo nafasi.
Lakini pia pamoja na hayo, wengi walikuwepo, wasanii wengi walifanya, kila mmoja ameplay part yake.
Yeah.
Na natoa heshima kubwa sana kwa Kwanza Unit, walifanya mapinduzi makubwa sana.
Definitely. Definitely, definitely.
Yeah, Hard Blasters walifanya mapinduzi makubwa, Sugu pamoja na GMW na GWM na watu wengine kama hiyo.
Yeah.
Lakini tulichokifanya kitu ambacho ni exception katika albamu ya Funga Kazi 2000 ni kwamba ile Chemsha Bongo ilikuja kuonesha kitu kingine kabisa.
Yeah.
Yaani wazazi walikuwa wanatumia mfano yale mashairi ya kwenye Chemsha Bongo kuwakanya, kuwaonya na kuelewesha watoto wao kwamba bana, msikilizeni mwenzenu amechezea shule, amejifanya mjanja mjanja, anapenda mali za nyumbani tu bila kutaka, ni elimu tosha.
Elimu tosha.
Kwa hiyo ile ndio ikasababisha wazazi wengi waanze kuona kwamba kumbe watoto tulikuwa tunaona kama wanafanya uhuni, kumbe sio uhuni, bali wanaweza kufanya vitu vya kuelimisha jamii.
Definitely.
Since then watu wakaanza kusikiliza hip hop, na ilikuwa ikipigwa na wazee kabisa ambao kwenye maradio tofauti tofauti, kwenye vipindi mbalimbali, na ilikuwa ni mmoja kati ya wimbo wa taifa ulikuwa ukipigwa mara kwa mara
Yeah. Na ulikaa kwenye rotation kwa muda mrefu sana.
kwa muda mrefu sana, na maana wazazi wote wakakubaliana kwamba bana, Chemsha Bongo inaonyesha funzo kubwa na watu wakanaitumia kama mifano.
Yeah.
Ndio maana tunasema album ya Funga Kazi moja kati ya album zilizofanya makubwa, mapinduzi makubwa katika industry.
Definitely. Mi wakati huo nadhani pia mpaka leo nilikuwa na uwezo wa nikisikia production ya Master J I can tell kwamba ni production ya Master J.
Yeah.
Nikisikia P-Funk I can tell Soundcrafters kutokana na zile samples zao.
Yeah.
Na hata hii hapa ambayo nilikuwa nikisikia nikajua kabisa ni Bonnie Love ndo ambaye amehusika, though nasikia kuna producers wengine pia waliweza kuplay part, labda walipeana collab na nini.
Yeah.
Ilikuwaje mpaka mkafika kwa Bonnie na ikaja ikatoka Funga Kazi?
Kitu ambacho kilitokea kwenye album ya Funga Kazi, Boni hajashiriki, lakini alikuwepo producer mwingine ambaye mwaka 96 naye aliingia ndani ya Hard Blasters, anaitwa Professor Ludigo.
Ludigo, yeah.
Watu wanamsahau sana huyo. Huyo ni mmoja kati ya members wa Hard Blasters. Yaani pamoja na mimi Wile na Fanani alikuwepo producer, na alikuwa ni member, yeye ni producer tu.
Ludigo alikuwa ni member. Yeah.
Na ile album nzima ya Funga Kazi, Chemsha Bongo zote zile, Funga Kazi 2000 sijui nini zote zile instrumental ni za Ludigo. Lakini alikuwa ametengeneza instrumental zake akiwa Marekani, alikuwa anatokea Philadelphia huyo jamaa, alikaa sana kule. Kwa alivyorudi Tanzania akawa tayari ameshatengeneza hizo instrumental. Zile Mams Up sijui Fanani nini zote alitengeneza Ludigo. Kwa hiyo tulichokifanya ni kwamba kwa sababu alikuja Bongo na hakuwa na studio, ikabidi tuende kwenye studio ya Master J. Ile album tulienda kuingiza vocal kwenye studio ya Master J.
Yeah.
Na wakati ule mzee ni tofauti na sasa kwamba mtu anaweza karekodi leo ngoma, kesho nikamwalika mtu mwingine au nikampigia simu akarekodi kwao kutokaja kuunganisha hapa. Zamani ilikuwa tunafanya katika style ya analog spool ile. Yaani mimi nasimama pale, Fanani hapa, ile pale na vitu vingine kama hivi.
Haitakiwi kukosea hiyo.
Akikosea mwisho tunaanza upya. Kwa sababu ilikuwa analog na mzee ukiona kwamba hata ile michano ya Chemsha Bongo ile hamna mtu anasimama mule.
Hatari. Hamna kunywa maji.
Ndio maana usikie hata kick na snare sijui rolling sijui nini, ile gomo lilikuwa likifumuliwa tu mtu anaanza kuchana mwanzo hadi mwisho kituo ile, watu wameshika kichwa hivi, ukikosea inaweza kukuletea msala, mrudie tena, kwa sababu pia hata Master J alikuwa mkali sana. Akiwaambia masaa mawili maana yake ni masaa mawili. Na mimi kumbuka wakati na yeah, na mimi wakati huo kumbuka nafanya ile album na rekodi, mimi naishi Tanga, nimeajiriwa kwenye kampuni ya simu natokea Tanga.
Umanage time. Yeah.
Kwa hiyo sometime na rekodi afu najikuta hadi saa 12:30 saa 1 mabasi hakuna kurudi Tanga.
Inabidi uje faster.
Sometime napiga fuso ya ng'ombe na rudi zangu kwangu Korogwe Tanga au Tanga mjini. Tunakula mafuso yale wanabeba matunda yanaenda Korogwe kule, mimi ananiacha pale Segera, afu kesho yake mimi narudi zangu ofisini.
Yeah.
Kwa hiyo unaweza kuona tulikuwa tunarekodi kwenye mazingira magumu sana na tulikuwa tunafanya mazoezi sana kiasi kwamba tukienda kupiga tunasema kabisa hii kitu tunakipiga kinaisha, ili hata tukirudi nyumbani tuwe tuko salama.
Yeah. Yeah. Sasa Bonnie aliingia vipi? Kuna shout out ambazo Bonnie alikuwa anatajwa kwenye album.
Boni kwa sababu ya heshima, kwa sababu huwezi kutaja muziki wa Tanzania bila kumtaja Boni, lakini kwenye production Boni mule hajaingia.
Yeah.
Boni hajaingia, ni sauti, na hata wenyewe walikuwa wanatembelea, hata Majani wakati alikuwa hajaanza na Bongo Records, lakini alikuwa anatembelea pale studio.
Yeah.
Nakumbuka hata wakati tunaingiza Chemsha Bongo alikuja marehemu Brenda Fassie na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tulipata support kubwa pia za kina Bonnie Love, kina Majani, kina Master J, kwa sababu walikuwa ni marafiki na vitu kama hivyo, walikuwa wanakuja kusikiza Hard Blasters wanafanya nini. Lakini pia Hard Blasters yao kina Wile na Terry, album zao za mwanzo kabisa zilikuwa zinarekodiwa kwa Boni na Don Bosco. Yeah, kwa hiyo bado kulikuwa na ile connection, kulikuwa na ile na vitu kama hivyo.
Connection hapo katikati nani?
Lakini album ya Funga Kazi yenyewe, producer ambaye mimi natambua alikuwa ni Professor Ludigo, ndo alitengeneza album yote, lakini vocal tuliingiza kwa Master J, MJ Records, yeah.
Kwa Master J. Oh yeah, kizazi sana hiyo. Album ilikuwa ni moja kati ya album kubwa na baki bado kwa album kubwa sana. Wakati wa ile album kutoka, kila kitu pale nadhani kilibadilika. Hata nyewe wenyewe mliona kabisa upepo ulibadilika. Kutokana na ule ukubwa wa ile album na mfuko pia ulikuwa hivyo, maana hapo unaniambia ulikuwa unaungaunga sana na nini na nini.
Yeah.
Iliweza kuleta return ile ikawabadilishia maisha na nini na nini, kwa sababu wewe ni mtu ambaye ulithubutu kuacha kazi yako ambayo ulikuwa umeajiliwa kwenye kampuni ya simu ili tu ufanye muziki.
Ya, kitu kilichotokea, sisi ni moja kati ya makundi machache sana yaliyoanza kufanya ziara Tanzania. Nakumbuka tulipata watu wa Chaijaba sijui na watu wengine kama hivyo, tukaenda Mwanza, tukaenda, yani watu walikuwa wanatusikia tu huko mikoani lakini hawatuoni. Kwa sababu hata wakati ule kumbuka hata mpaka leo Chemsha Bongo au Mamsap au Fanani hazina videos. Kwa watu Walikuwa hawatujui, yani hawatuoni, lakini nyimbo zetu zilikuwa zimeenda all over the country na nje ya nchi na vitu vingine kama hivyo.
Yeah. Yeah.
Kwa sisi ni moja kati ya wasanii wa mwanzo kabisa ambao tulianza kufanya matamasha. Na of course kwenye yale matamasha ndo tulipoanza kupata pesa sasa, masponsor walianza kujitokeza na vitu vingine kama hivyo, tukaanza kualikwa sehemu mbalimbali. Kidogo kibubu kikaanza kujaa jaa kuliko mwanzo ilivyokuwa. Nakumbuka wakati tuna rekodi tunaenda kunywa maji chooni hivi mzee, kwenye bomba chooni unakunywa hivi na miogo yako ni nini, ili mbuy time siku nzima mkae studio. Kwamba hamna mta hela ya kununua chips mzee, inabidi mpige miogo lakini na maji ya na vitu kama hivyo.
Ilikuwa hivyo.
Na ndio maana mtu kama Master J hata leo ukimwambia kina professor alipotokea, anakwambia watu wamepambana sana, mwache Mungu aendelee kuwabariki. Watu hawajui wapi tulipotoka na vitu vingine waga tunakausha, lakini tumetoka mbali sana na Mungu amebless kwa sababu ya jitihada zetu tulizonazo na ushirikiano na wenzetu, tukafika hapa tulipofika.
Yeah.
Tunashukuru sana.
Yeah, nataka sasa nikulete mbele kidogo afu nitakurudisha tena nyuma. Unaniambia hivyo ndivyo ambavyo nyewe mlivyohaso. The way ambavyo unavyoiona sasa hivi Bongo Flava, unaichukuliaje, unaionaje?
Bongo Flava ina fursa kubwa sana kwa sababu sasa hivi hata kipindi kile tunatoa album labda ya Funga Kazi na vitu kama hivyo, radio stations zilikuwa zipigi sana Bongo Flava. Sasa hivi hapa tuna Times FM ina play sana, yani 100%, na 90% ya muziki ni wa nyumbani, umeelewa?
90%.
Radio nyingine pia zinapiga hizo videos, zinafanya hivyo, TV zinafanya hivyo, platforms kibao, blog spots na vitu kama hivyo vinafanya hivyo. Muziki wetu unasukumwa sana asilimia kubwa. Zamani haikuwa hivyo. Kwa hiyo sasa hivi kuna urahisi sana na ni fursa sana kwa vijana sasa hivi.
Yeah.
Kila siku nimekuwa nikiwaomba sana vijana kwamba jamani, hii platform msiichukulie utani utani. Watu wamepigana sana, sisi ni kama mabulldozer tumechonga barabara ili watu wapite.
Yeah.
Sasa tunaona watu badala ya kupita tunaanza kuona kama wana slide hivi mzee, wanaletaleta mapozi na vitu vingine viwili vitatu. Tunataka watu waoneshe njia ili uweze kuwasaidia, kwa sababu Bongo Flava sales kama tutaitumia vizuri inaweza kusaidia ajira sana kwa vijana, kwa sababu tuna tatizo kubwa na over 70% ya population ya Tanzania wengi ni vijana.
Yeah. Ni vijana. Yeah.
Kwa kama vijana watajiajiri, wengine kupitia huku, wengine kupitia huku, tunaweza tukapunguza tatizo la ajira na vitu kama hivyo. Kwa hiyo fursa ipo, waongeze tu ubunifu, waongeze kuandika lyrics za maana, waandike vitu vinavyohusu Tanzania ili iweze kuisaidia Tanzania na kupaza zaidi muziki wetu wa nyumbani, kuitangaza ya.
Oh yeah. Kuitangaza sio? Yes. Now let me take you back then again. Nikurudishe pale nyuma tena. Wakati ilivyotoka Funga Kazi 2000, 2000, again inabakia kuwa kwenye historia yake hiyo, lakini baada ya hapo haikuwahi tena kutokea project tena ingine ya HBC Hard Blasters, na wengi bado wakawa hawajafahamu hasa what exactly happened.
Yeah.
Labda inawezekana umaarufu ule na jina lile na labda mchuzi ulivyoanza kuingia hamkuelewana, ndio maana ya mambo yakatokea hivyo yalivyotokea. Na ahadi pia katikati hapa zilikuwa ni nyingi kwamba Hard Blasters itarudi itafanya, lakini haijawahi kutokea. Yeah.
Yeah, kitu kikubwa niseme tu, unajua hata wakati tunaita Funga Kazi 2000 ile album haijatoka mwaka 2000. Sema wakati huo mwaka 2000 ilikuwa ndio inabadilika century ile miaka 100, unajua ile ilikuwa inaitwa Y2K. Kwa hiyo tukaita vile kwa sababu, lakini nadhani albamu ilitoka mwaka 99, 98, 99 hivi.
Y2K, yeah. Hapo nyuma.
Lakini tuliweka 2000 kwa sababu ya Y2K na vitu kama hivyo.
Kuendana na muda.
Ya kuendana na muda ili tuonekane tumesema kitu yeah.
Relevant.
Lakini kitu kikubwa niseme tu, baada ya kutoa ile album tukapitia matatizo mengi mengi kidogo. Mwenzetu Fanani kama mnavyojua, tulikuwa tunashindwa tukusimama sehemu na kusema. Sema sasa hivi kwa sababu tumehangaika hadi amepona na amerudi kwenye game yuko vizuri. Yeye ni mmoja kati ya leaders waliokuwa Hard Blasters. Mimi narudia kusema pamoja na kwamba mimi ndo niliandika nyimbo nyingi zilizo hit, Muelezee Chemsha Bongo, Mam Subs, Yunus Pepono, Kuzimu, niliandika nyingi mimi. Lakini wenye Hard Blasters yao sio mimi. Hard Blasters ilikuwa ya Fanani, Hard Blasters ya Big Willy, kwa sababu wenyewe ndo alinikabisha kwenye hilo kundi. Lakini ilipofika ile baada ya albamu yetu tukawa tunajiuliza sasa hapa tufanye nini? Tuko tayari kwenda kutoa album nyingine au vipi? Wenzangu wakawa slow kidogo. Wile mpaka leo wanafanya kazi bandarini.
Yeah.
Ya wana kampuni yao clearing and forward na vitu vingine kama hivyo. Fanani ya bahati mbaya akaingia kwenye dimbwi la madawa. Sasa nisingeweza kurudi mimi na Big Willy tufanye album alafu tumwache Fanani. Na baadaye gari likawaka kweli kweli.
Yeah.
Hata katika kuonesha ile album yangu ya Machozi Jasho na Damu nilitoa mwaka 2001, niliomba ruhusa kwa kundi. Jamani, naona wenzangu wazito kidogo, mimi bado na vikaratasi vyangu vinaendelea kunisumbua mfukoni, mimi niendelee? Wakaniambia go on. Na ndio maana unakuta ile niamini sema niliwashirikisha ili kuonesha watu kwamba bana tuko pamoja.
Ukawapa nafasi.
Lakini mwanzo hawakuwa tayari kuweza kwenda, kwa sababu kuwa na album manake mnaongelea nyimbo zaidi ya 10 na vitu vingine kama hivyo.
Yeah.
So ikawa inaenda hivyo na mimi siwezi kuwasubiri. Nikaendelea kufanya ninachokifanya, lakini sisi ni brothers. Tena tumefikia kipindi sio marafiki tu, hadi wazazi wetu tuliwa connect.
Ni kama family sasa.
Yani ni family. Lakini sasa wenzangu kama wanakuwa hawawezi kufanya, mimi siwezi kuacha kufanya eti kwa sababu wenzangu wafanye. Na nilikuwa nawaambia jamani, mimi nafanya kitu vipi? Na hata ile wakati nimefungua studio Mwalizombe, mliona anakuja hadi studio.
Yeah.
Lakini unamkuta Fanani anashindwa kufanya rhymes, yani anashindwa kuchoma kwenye microphone, anashindwa kufanya vitu vingine kama hivyo. Ndio maana tukasema hapa tutakuwa tunadanganya Tanzania. Tunachoweza kukifanya hapa sasa hizi, yeah, heshima tulikuwa tumeiweka, lakini kitu kikubwa tumtibie Fanani.
Msiharibu ile heshima mlikuwa mmeshaiweka.
Mimi ni mmoja kati ya watu waliotoa pesa za kutosha kabisa kumpeleka jamaa rehab, aenda kufanya hiko kitu. Mwanzo alikuwa anakimbia kimbia, lakini baadaye alipokubali lile ni tatizo na akasema nataka kubadilika. Sasa hivi Mungu amemjalia Fanani. Hata juzi nilikuwa nafanya naye baadhi ya interviews huko. Yes, sasa hivi ni mwalimu naye anawafundisha Watanzania wengine ambao wameingia kwenye hilo dimbwi la madawa ya kulevya.
Kuweza kuwasaidia.
Hatukutaka tumtenge, labda tumuite kama ni mgonjwa, tunataka tumuite kama mtu alikutana na changamoto, lakini sisi kama wenzake lazima tumsupport kwa njia moja ama nyingine.
Akaweza kuiovercome.
Lakini for now nadhani he is ready, kwa sababu hata juzi nimekaa naye, mashairi anayoandika Fanani bado yuko very relevant na anafanya vitu ambavyo viko so deep.
Wa moto.
Ya wa moto.
Ana style yake ile.
Sasa kwa Big Willy sijui vipi, maana hivi vitu
Bandarini umeniambia.
ya anapiga mzigo kule na vitu kama hivyo na familia na vitu vingine. Na mziki, na ndio mziki nao una tabia moja, ukiacha kuufanya muda mrefu unausahau. Ingawa ni kiukweli kabisa mimi naamini huwezi kusahau kuendesha baiskeli. Kwamba kama ulikuwa unajua kuendesha baiskeli ukiwa la tatu, hata ukiwa na miaka 70 unakumbuka tu kuendesha baiskeli.
Oh yeah.
Kwa na I hope atafanya kitu kizuri.
Kizazi.
Kwa hiyo tukikaa pamoja tunaweza tukafanya jambo.
Kizazi sana.
Yeah.
Na baada ya pale unaniambia kwamba ulipata go ahead ya kundi lote HBC Hard Blasters, ikatoka Machozi, Jasho na Damu again. Ni moja kati ya album ya historia tena ingine kubwa sana kwenye game ya Bongo Flava.
Yeah.
Production nyingi nadhani alihusika nazo P-Funk Majani. Sasa nataka hiyo connection kutoka kwa Professor Ludigo, kwa Master J, kwa Bonny Love mpaka kwa Majani, though alikuwa anakuja kuja pale Bongo Records.
Yeah.
Ilikuwa nini mpaka ikawa like mara nyingi sana ulikuwa una vibe na Majani, kazi zako nyingi sana ni Bongo Records?
Ya, kitu kikubwa kilichotokea wakati mimi niko Tanga, Majani alikuwa ndo mtu pekee anayeweza kudiriki akawasha BMW yake. Enzi alikuwa na BMW, alikuja na kina Hashim, kina Chisondi, kina Kalapina nani. Walikuwa wanakuja Tanga kuni visit kwa sababu walikuwa wanajua mimi ni best MC hapa Tanzania na vitu vingine kama hivyo.
I like that.
So walikuwa wananitokea hadi Tanga kule, wanakuja weekend fulani, wanakuja tunabadilishana mawazo. So ukaribu aliotengeneza na mimi ulitengeneza chemistry fulani kwamba anakuja na midundo, beats na nini. Na unajua kwa sisi ma MC wengi tukipata beat ya kuiandikia juu yake inakuwa ni rahisi na kupata versatile, unaweza ukabadilika ukaona badilika kutokana na beat inayofanya. Na kipindi kile Majani alikuwa ni mtu ambaye kiukweli alikuwa na midundo ambayo huwezi kumlinganisha na producer yoyote.
I like that.
Hata sasa hivi hapa Tanzania maproducer wengi wanajifunza kick na snare. Mimi nakumbuka kina Makochalo walikuwa wananiambia, "Jay, naomba zile nyimbo zako za zamani za Majani ili nikasikize jamaa anapigaje na vitu vingine kama hivyo." Mpaka sasa hivi akatokea kina Makochali na watu wengine kama hao. Ina maana jamani, one of the legend katika maproducer ambao alikuwa anatengeneza vitu ambavyo ni exceptional. Yani huwezi yeah.
The Godfather of Bongo Flava. Oh yeah.
Kwa hiyo ukaribu wake ule na kuniweka karibu ikawa hiyo na album yangu ya Machozi Jasho na Damu na hata album yangu ya Mapinduzi Halisi, zile promoter na Beep, sijui Zali na Mentali na nini.
Yeah. Zote nyingi zile.
Na unaweza ukasikia chemistry ambayo ilikuwa inatokea kati ya Professor Jay na Majani, unaweza ukadhani Guru na DJ Premier wakitengeneza kitu chao na vitu kama hivyo.
It was crazy yo.
Yeah man, yeah.
Ya kizazi sana.
Yeah.
Again this time huko sana na kila ukirudi kwenye mchezo unarudi na T-Touch, Kibabe ulifanya na T-Touch, Pagamisa umefanya na T-Touch.
Yeah.
Unaamini nini kwa T-Touch na si kwa producer ambao tayari umeshakuwepo nao kwenye mchezo?
Niseme tu kitu kimoja, mimi ni binadamu, nahitaji sana mtu ambaye yuko respected, lakini pia ananiheshimu na mimi kama mimi ambavyo napenda ushirikiano na watu tofauti tofauti.
Yeah.
Mmoja kati ya maproducer ambao kiukweli kabisa nikitaka jambo time yoyote na naliona nalifanya kwa nguvu zake zote ni pamoja na Mr. T-Touch. Na kwa sasa hivi unamuona yuko kwenye rotation sana. Yaani ngoma zake nyingi zinaenda viral, zinaenda mbali, zinaenda vitu gani. Mimi nahitaji support ya Touch na Touch anahitaji support yangu mimi ili tukitengeneza chemistry tuweze kufika sehemu.
Yeah.
So mmoja kati ya maproducer ambao anaweza akaacha shughuli zake zote na akaniambia, bwana kaka, njoo tumalizane na hili jambo kuna nini, ni Mr. T-Touch. Ndio maana nikafanya naye Kibabe, lakini sasa hivi nimeona kuna kitu anacho zaidi. Unajua Mr. T-Touch nilikuwa namsikia anaimba imba, lakini alikuwa hataki kujionyesha anaimba.
Yeah.
Kwenye hii Pagamisa nimemwambia mwanangu, nimekusikia unaimba, hebu tengeneza kitu hapo nikisikie chorus. Maana siku nyingi P-Funk na nani Mr. T-Touch alikuwa anaongea kwa mikono, lakini nikamwambia sasa hivi bwana, sasa hivi unaongea kwa mikono alafu baadaye utaongea kwa mdomo pia ili upige chorus la kufa mtu. Na kweli kwenye Pagamisa umeona kitu alichokifanya ni vocal tofauti kabisa, amepagamisa vya kufa mtu.
Amepagamisa. Yeah. Nataka turudi pale ambapo kina P walikuwa wanakufuata Tanga, mnapiga nao story na nini na vibe na midundo na kila kitu. By the way, Tanga ndipo ambapo ulikuwa unafanya kazi kwenye moja kati ya kampuni za simu huko.
Yeah.
Nini sasa ambacho kilitokea mpaka ukasema nataka niache kazi katika kampuni ni focus kwenye mziki?
Ni baada sasa ya muziki kuwa umekubalika sana, kwa sababu baada ya kuwa nafanya kazi kule nilikuwa nalipwa mshahara ndio, lakini jina langu likawa maarufu sana, natakiwa kwenye shows nyingine nje na ndani ya nchi, kiasi kwamba nisingeweza kuruhusiwa kikazi kwenda sehemu zote. Maana mwanzo nilikuwa nafanya kiuogaoga, najificha, naona kama naweza kufukuzwa kazi na vitu kama hivyo, lakini baadaye jina likawa Professor Jay, Professor Jay, Professor Jay, kila mtu ananihitaji Kenya, ananihitaji Uganda na sehemu nyingine. Tukaona sasa yani enough is enough. Kwa hiyo nikaachana na kule kwa amani kabisa, fresh jamani, poa poa.
Poa, na mimi nikaendelea na muziki wangu, na kweli kama unavyoona kuna wakati takwimu zilikuwa zinaonyesha natembea sana angani kuliko ardhini.
Yeah.
Maana yake mialiko ya nje ilikuwa mingi ukiunganisha jinsi ambavyo nimepaa angani na kutembea chini kwa mguu, huku angani kulikuwa kunaendeka sana.
Yeah. Hatari sana.
Hatari.
Na kile chumba kile kama kikawa kitoshi hivi cha kuweka zile awards na nini.
Afu bahati mbaya wakati nimebomolewa nyumba, awards zangu karibu zote zimevunjika.
Hatari sana.
Maana jamaa walikuja wakabomoa kila kitu wakati mimi sipo, so nimesikitika sana.
Ile ni too bad, yeah.
Ya, inapoteza ile kitu changu yote, kumbukumbu yangu kubwa.
Too bad.
Sasa hivi nimebaki awards kama 15, 16, wakati zilikuwa awards more than 30 na vitu kama hivyo.
Yeah.
So zingine za nje ya nchi, Uganda, Kenya, wapi wapi huko. So ya, zilikuwa kubwa.
Kubwa zile na nini.
So historia imefutika hapo, sio? Lakini
Lakini bado itabakia kwenye mitandao huko na nini labda na kwenye, yeah.
ya huko itabaki kwa sababu naamini kabisa wale
Lakini sio ile the actual thing, sio kile kitu chenyewe.
ya, lakini unajua hata ile nyumba wakati nabomolewa, kwa sababu ile nyumba nilijenga kama miaka 15 yote kwa pesa ya muziki. Kwa hiyo nadhani historia ya kimuziki ilikuwa imefunikwa pale.
Ya mziki tena pale ya.
Lakini najua kila wakati Mungu ana sababu zake. Labda alikuwa anataka nitoke kwenye nyumba ile ya chini niingie kwenye gorofa na wachungulie watu kwa chini, sio?
Oh yeah.
Kwa hiyo naamini bado kwa Mungu na anaweza kanisaidia. Kila siku namtanguliza yeye kwa sababu naamini kila kitu kinatokea kwa sababu, na ukimtanguliza Mungu hakuna kinachoshindikana.
Definitely.
Yeah.
So right about now, ngoma gani ya kwanza unaibonyeza na kwa nini, then mastori kibao yaendelee?
Sasa hivi nimevutiwa sana na ngoma mpya ya Diamond inaitwa African Beauty. African Beauty kwa sababu nimeona kwanza mimi nilikuwa ni mmoja kati ya wale madogo wale kina Omario walikuwa wanajiita nani, B2K.
B2K.
Yeah, nilikuwa mmoja kati ya mashabiki, yani katika hiyo sisi tunapagamisa.
Fans, eh.
Yeah, na wenyewe nilikuwa nawazimia sana. So kumuona Diamond hadi kampata Omarion ilinifurahisha sana kuona ile connection na Kiswahili kinaenda. Mimi napenda sana kuwa shabiki wa kuona watu wengine international wanaweza kutangaza lugha yetu ya nyumbani Kiswahili na kitu kingine kama hiko.
Yeah.
So ile collab nimeona hivyo, lakini pia hata quality ya video na vitu vingine. Tunataka sana ngoma kama hizo ili ziweze kupeleka muziki wetu mbali, na naamini katika other hand inaendelea kupeperusha sana bendera ya Tanzania. Nia yetu ni muziki wetu ufike mbali, na kwa staili ile naona kama African Beauty itatufikisha mbali sana, sio?
Kizazi sana.
Yeah.
Uliwahi kufanya ngoma ya Kipi Sijasikia na Diamond, yeah?
Yeah.
Na of course pale ilikuwa tena ni kitu fulani kilitokea kikubwa sana. Jay amekuwepo kwenye game kwa muda mrefu. Ilikuwa ni Kamiligado ndo ngoma ambayo pia ilienda kwenye rotation kwa muda mrefu baada ya kuwa umekaa kimya, lakini Kipi Sijasikia ikaja tena kuonesha kwamba sasa the heavyweight MC is back, is at it again, na anafanya kile anachokifanya. Lakini hujafanya ngoma na ALIKIBA, na siku hizi kuna huo upepo Diamond, ALIKIBA na nini.
Yeah.
Yeah.
Yeah, ni kweli unachokisema kwamba nilifanya na Diamond kwa sababu ilifika time ya kufanya na Diamond na nilifanya naye ngoma kiukweli Kipi Sijasikia ni wimbo bora wa mwaka 2015 kupitia tuzo za Kilimanjaro na vitu kama hivyo.
Definitely. Yeah.
Ilipata tuzo hiyo, wimbo bora wa hip hop na vitu kama hivyo.
Yeah.
Lakini hata juzi nilikuwa nikiongea na Tundaman kwenye interview moja, ananiambia yeye na ALIKIBA amejiandaa kwa ajili ya kunialika kwa ajili ya ngoma fulani. Kwa hiyo ni time tu itakwenda kuzungumza, sio kwamba tuna hard feelings au tuna mapishano yoyote.
Yeah.
Hata mimi moja kati ya kitu ambacho nilikuwa nafikiria kufanya ni kufanya kazi na ALIKIBA, lakini when ni kwa sababu ya ratiba yake na ratiba yangu. Lakini Tunda juzi kaniambia bana, Kiba kaniambia bana, nikwambie, anajua leo tutakuwa pamoja, kuna jambo inabidi tulifanye kwa pamoja. Kwa hiyo hapa nilikuwa nasikilizia tu, ngoja niende lesi na hizi kazi zangu mbili tatu, alafu tutakapokaa chini tutajua tunataka tufanye kitu gani. Lakini one of the best artists ambao mimi na appreciate ni pamoja na ALIKIBA, na ningependa sana kufanya naye kazi one day.
Kizazi sana.
Yeah.
Umetajwa mara nyingi sana na wasanii wengi. Alikuja hapa Chidi Benz akakutaja kama moja kati ya mwandishi bora sana kwake, na alichagua ngoma yako ya Piga Makofi, something like that, no hapo vipi hapo sawa, something like that, pamoja pia na Mr.
Yeah.
T Touch alichagua hapo vipi hapo sawa, ya na akataja hiyo hiyo kitu ambayo mimi pia personally naikubali na naijua kwamba ukimpa J topic aiandike. Hata FA nadhani alikuja alimention something like that. Pia FA na alikuja hapa akasema kitu cha namna hiyo.
Okay.
Sasa swali langu ni kwamba Jay ni yule mtu ambaye una uwezo wa kuandika sana na tayari kila mtu anajua hiyo. Unaweza kuifanya movie ya saa 1 kama na dakika 45 au movie ya saa 2 wewe ukaiweka kwenye dakika 5 tu.
Yeah.
Ukaelezea tukio within 5 minutes ingeweza kuwa kama movie ya saa na dakika kadhaa.
Exactly.
Hukuwahi kufikiria kufanya kitu kama soundtrack hivi kwenye ngoma zako kama Zali la Mentali, ni kusaidiaje na nini, ambazo zina uandishi bora sana na ambazo zingeweza kuwa kama soundtrack ya movie fulani kama ilivyokuwa kwenye Girlfriend?
Actually kuna watu wengi wamenifuata wanaofanya bongo movie, wanataka kufanya kugeuza nyimbo zangu. Mwingine anataka za Lamentari, mwingine bongo Dar es Salaam, sio mwingine ni nini, mwingine ndio mzee, mwingine msinitenge, wanaona kama ni art of storytelling na vitu kama hivyo.
Yeah.
Lakini mimi binafsi kiukweli Kweli nadhani bado nadaiwa sana na mashabiki wangu albums na vitu vingine bora zaidi kabla sijaingia kwenye upande mwingine sana. Na nisije nikachanganya vitu vikaja kuwachanganya mashabiki wangu, lakini kiukweli nawashukuru sana mashabiki kwa kuweza kuona nipokea kila wakati, lakini nadhani wakati utakapofika mwafaka tunaweza tukafanya kitu kingine tofauti, lakini nisije nikafanya sasa hivi watu wakasema labda huyu jamaa kashaishiwa alichonacho, wakati hii ni maktaba ya taifa mzee, mgodi ndio kwanza unataka kucheua. Kwa hiyo na vitu vingi vya kuspit vya kuwapa watu wangu, kwa naona kama ngoja twende kwanza na albamu yangu The Icon ikishatoka The Icon muda sio mrefu, nadhani mwezi wa 10 12 huko utakuwa tayari imeshatoka, basi nianze kufikiria kitu kingine out of the box.
Yeah, album ya The Icon tulizungumzia mara ya mwisho ulivyokuja kwenye The Playlist ilikuwa ni 2014, 2015, somewhere around there. Hiyo ndo mara ya mwisho ambapo ulipromise kwamba The Icon itakuja itatoka.
Yeah.
Though imechukua muda na umekuwa unaizungumzia sana.
Kiukweli ni kwamba baada ya kwele 2014 ambayo tulikuja kuzungumzia bado sikuwa mbunge, lakini bado ilikuwa kichwani, lakini majukumu yale baada ya kuchaguliwa na watu wa Mikumi na wakaamini kwamba naweza kuwa kiongozi wao, nikajikuta kwamba nashindwa kufanya mziki sana, kwa sababu sasa hivi kipaumbele changu chote kiko Mikumi, kwa kuangalia jinsi gani kushirikiana na wananchi wa Mikumi kuleta mabadiliko, kuleta maendeleo na vitu vingine kama hivyo.
Yeah. Yeah.
So kila kitu kilisizi pale mpaka kwanza nimalize kufanya kazi za wananchi, alafu baada ya pale nikipata fursa nitafanya hivyo. Sasa nadhani sasa hivi kidogo mambo mengi yamepungua, yani vitu vingi tumeshaanza kuvitafutia ufumbuzi kwa pamoja na wananchi wa Mikumi. Kwa nadhani bado nina fursa kidogo kuweza kufanya muziki na kumalizia pale nilipoishia kukamilisha album ya The Icon. Watu wavumilie tu, tukitoka kwenye bunge la budget nadhani mwezi wa 4 mpaka wa 7 bunge la budget litakuwa linaisha hapo. Nadhani kuanzia mwezi wa 9 wa 10 nitakuwa huru kuweza kukamilisha yale madogo madogo yaliyobakia.
Yeah, wewe ni msanii pia, kipindi hicho uliniambia kwamba ni msanii ambaye hauamini kwenye kutoa singles na kufanya shows na nini. Unaamini zaidi kwenye album na kuna kauli moja uliongea, by the way ile interview bado ipo. Ukasema kwamba usiwe sehemu ya tatizo hata kama soko haliendani visawa, haliwatendi sawa wasanii kwenye kutoa album, lakini wewe hautaki kuwa sehemu ya tatizo, wote endelea tu kutoa album.
Yeah.
Na ni kauli ambayo uliongea kipindi kile, mimi naimark toka siku zile na naikumbuka mpaka leo.
Yeah.
Siku hizo wasanii wameanza kutoa albums, kina Vanessa, kina Diamond, kina Wakazi, kina Chin Bees na wengine wengi sana wamekuwa wakitoa albums. Definitely itakuwa ni kitu ambayo imekufurahisha. Lakini wewe baada ya kuona vile umeipokea vipi na umetengeneza picha gani mpaka ukasema sasa hivi nawe utakuja na The Icon?
Yeah.
Na je, soko hilo ambalo ulisema wewe hautakuwa sehemu ya tatizo, kuna solution yoyote imesha kuwepo kwenye industry
No, cha kwanza nilichokisema kwamba siwezi kuwa sehemu ya tatizo ni kwamba nilikuwa sitaki wasanii waseme kwamba album haiuzi ndio maana hawataki kutoa albums.
kutoa album? Yeah.
Ya, ni haki ya mashabiki wetu kupata albums kwa sababu album ni kama kitabu na nyimbo kama chapters. Kwa mtu anayeamini kama Professor Jay kwamba nataka nitoe kitabu changu, lazima nitoe yani singles zinakuwa ndani ya kitabu, lakini kitabu ndo album. Kwa hiyo mimi sikuwa naamini kwamba eti kwa sababu nataka nitoe album basi niangalie tu soko, niangalie mauzo yatakuwaje. Nataka mashabiki wangu wapate kitu, wapate ladha kamili, wapate full package kutoka kwa Professor Jay.
Yeah.
So baada ya kuona na kusikia pia wasanii wenzangu wameanza kutoa albums, imenifariji sana. Imenifariji kwa sababu imeonyesha kwamba nilichokuwa nakifikiria pia ni kweli kwamba kinawezekana. Ni kwamba tu watu walirudi nyuma na kukata tamaa. Tuna platforms nyingi, hata wakati nilikwambia tuna platform nyingi sana ambazo tunaweza tukapeleka albamu yetu na ikasogea sehemu ambazo tunastahili. Kwa nadhani mashabiki wanahitaji sana albums kutoka kwa wasanii, lakini hata wasanii ukiwa na album inakujengea hata heshima na unaweza kujua status, kwa sababu yani ukisema wewe ni msanii hata uwe na single 100, lakini kama huna album you are nobody na vitu vingine kama hivyo.
Status.
Kwa ni haki ya mashabiki kupata album, lakini inawajenga pia wasanii iwapo watakuwa wanatengeneza albums na wakatengeneza kama kitabu na singles wakazifanya kama chapters.
Oh yeah. John Dilinga, DJ JD ni mmoja kati ya watu ambao again ni kama waliamini sana kwenye uwezo wako na wakaona jina ambalo kule kilitumia mwanzo kwenye mchezo sio jina sahihi, na kukuvua hilo jina na kukupa jina la Professor Jay.
Yeah.
Hence ndo jina ambalo nalitumia mpaka leo, na ni jina ambalo again linatokana pale pale kwenye uandishi wako, tungo zako, vitu ambavyo unaviongea ni vitu ambavyo professors labda wanaweza kuwa wanafikiria na vitu vya namna hiyo, na John Dilinga aliniambia hiyo kitu ya.
Yeah.
Lakini pia kwenye hiyo hiyo professor ndio ambayo imekujengea heshima kubwa mpaka leo umekuwa mmoja kati ya ma MCs ambao wameweza kuandika vitu vikubwa sana kwenye game ya Bongo Flava, na vingine vimeweza kubadilisha hata ule mtazamo ambao wazazi waliruhusu wanao wafanye game. Nataka nipate picha kwenye mtazamo ambayo inabakia kuwa moja kati ya kolabo kubwa sana kwangu mimi, haijawahi kutokea kolabo kubwa kama hiyo kwenye game ya Bongo Flava. Na again nikirudi nyuma, mtazamo kwangu mimi naichukulia ni kama muendelezo wa tathmini ambayo ulifanya na Jmo. Vitu ambavyo ulikuwa umeviimba, ambavyo mmeviimba kwenye mtazamo ni kama muendelezo ambapo kwenye tathmini ni vile vile kuwaeleza wasanii waliopo kwenye game, kuwaelekeza na kuwaonesha kwamba sanaa inatakiwa itumike vizuri na si tu labda kujipatia majina na vitu vya namna hiyo.
Yeah. Yeah.
Nataka nipate vibe Yalikuja ni maono gani? Ilikuwaje mpaka ile mtazamo ikatokea, akawepo Solo Thang, ukaja katikati, then Afande akaja akamaliza? Ilikuwaje?
Kama nakumbuka vizuri, nadhani nilikuwa kwenye show moja Bukoba, Karagwe huko na sehemu nyingine nani Biharamulo huko na sehemu nyingine kama hizo. Lakini nilikuwa kwenye hiyo ziara na Majani alinipigia simu akiniambia, bwana Afande ameingia hapa studio na Solo Thang, wanataka kutengeneza ngoma na wewe. Na nikasema okay, mimi kwa sababu niko kwenye ziara, alafu nilikuwa naumwa, kuna wakati nilikuwa naumwa, nilipiga tour kubwa sana nikaumwa mpaka nikawa nafanya shows nyingine huku na sindano za drip na nini, na daktari yuko pale ananiangalia, nikimaliza show narudi kulazwa tena. Kwa hiyo nilifanya back to back shows za kufa mtu. Kwa hiyo baadaye nilivyotua airport tu, tena nakumbuka wakati aliyekuwa anani backup ni huyu bwana Misoso, wakati alikuwa anajiita Double J. Ndio maana kijana wa Tanga naye nilikuwa nimemchukua ndo akawa anani backup. Kabla ya kuwa na kina DJ Choka, kabla ya kuwa na kina Chidi Benz, kabla ya kuwa na watu wengine, nilikuwa na bwana Misoso alikuwa anani backup kama backup artist wangu.
Yeah.
Kwa tulivyotua airport nikaingia moja kwa moja studio kwa Majani. Nikakuta ule mdundo, nikakuta verse ya Solo, nikakuta verse ya Afande Sele.
Fun. Yeah.
Nikasema okay, so Majani unataka nifanye nini? Akaniambia pen na karatasi hivyo hapa. Na mimi mzee, ngoma zangu nyingi zinazo hit adhabu nazitoleaga pale pale studio. Sio kwamba unanipa kesho kutwa ndo narudi nimefanyaje. Alivyonipa pen na karatasi nikachukua nikaipiga. Akaniambia sasa mzee, tutafanyaje kuhusu chorus bana? Maana Afande hapa ananiambia hii chorus labda mimi ni scratch tu na nini nini nini. Kwa hiyo naomba na wewe labda umalizie na chorus yenyewe na kila kitu. Ndo idea ilivyokuja hivyo. Lakini nilisikiza wanachotaka kukisema na nikaona kwamba wanachotaka kukisema ni kuwapa nguvu pia wasanii wenzetu, kuwaonesha mlengo, kwa sababu pia tulikuwa tunapitia vitu vingi controversial na vitu kama hivyo.
Yeah.
Kwa nilichoona wamekisema kilikuwa kikubwa sana, kilinipa vibe ya mimi kuandika 16 bars zangu, lakini pia nikapewa nafasi ya kufanya chorus. Kwangu mimi ni moja kati ya collab bora sana ambazo nimeshawahi kushiriki.
Yeah, na inabakia kuwa hivyo.
Yeah.
Nadhani forever of all time inaenda kuwa hivyo.
Yeah. Kabisa.
Nataka nipate story nisikie kutoka kwako. Kulikuwa na ile story kwamba kwenye ngoma ya Nawakilisha ambapo Adili alikuwemo humo ndani, Y alikuwemo, Complex alikuwemo, Black Rhino alikuwemo. Ni kama vile awali kwenye hii ngoma alitakiwa Mwana FA awepo ahusike, sio?
Sio kwenye Nawakilisha. Mwana FA alitakiwa awepo kwenye nyimbo moja inaitwa Na Bado.
Na bado.
Na Bado ambayo nilifanya na Imam Abbas, nilifanya na LB Genius. Yeah, kwa hiyo Majani wakati FA anakuja pale getini aingize verse yake, kumbe Majani kashamruhusu Imam Abbas sijui na nani wameshaiweka ile, na mimi nimekaa katikati, kwa tuna verse tatu, ikaonekana kama hawezi kupata nafasi Mwana FA. Lakini kwenye Nawakilisha ilikuwa yenyewe iko vile vile kama ilivyokuwa. Tulikuwa watu watano nadhani, Marehemu Complex, Mungu amlaze mahali pema, EY ya Black Rhino, Adili Sabati pamoja na mimi.
Yeah. Black Rhino. Yeah. Kwenye ngoma hiyo ya Nawakilisha kuna line ambapo nasema baadhi ya wanafiki naona sasa wanabana jina linapokuwa na kashfa zinashamili, watu wenye hekima bado wananipa ujasiri, je, endelea kuifunza jamii na vitu vya namna hiyo. Lakini katikati tena hapa yalikujaga maneno mengi sana. Ulikuwa na address issue hii kwa sababu kuna wakati kama ulikuwa umekonda hivi na nini, na kwenye Kipi Sijasikia pia ukasema walishazusha nimekufa, eti nimepata ajali, washinde na walegee, Mwenyezi niepushie mbali. Wakasema nina ukimwi kwa kuwa nilikonda ghafla, wanataka kunizika kabla sijafa. Ulikuwa na address hizo issue kupitia sanaa?
Not really, lakini kwa watu wanaonijua mimi nilikuwaga mwembamba, ukinipuliza tunaanguka. Nadhani kama unafuatilia Instagram page yangu unaweza ukaniona siku ambayo mimi niliposti watu wote wakashangaa wakasema huyu jamaa sio Jay. So mtu akiniambia sijui sasa hivi sijui nimepungua au nimefanyaje, na maana hajui mimi nilikuwa naitwa Msomali mzee. Yaani nimekata lingi mpaka yani kama na yumba hivi upepo unataka kuniangusha. So vitu vingine hivi unataka kuambia watu you don't know me hivyo unavyodhani unanijua. Yaani mimi najijua mwenyewe vizuri nimetokea wapi na niko wapi, lakini kimsingi ni rhymes tu na vitu vya kutaka kuongea na watu, kwa sababu nadhani hata nilichokuwa nakiandika humu, ndio maana kuna nyimbo kama Kipi Sijasikia, alinipigia JD simu, alinipigia Mwana FA, alinipigia wasanii kama wakubwa kama 7 au 10 hivi. Wakasema Jay exactly humu umeniimba mimi. Umeelewa? Yaani yeye mwenyewe anaona kama kile nilichokuwa nakiimba nimekiandika na kuimba mimi, yani nimevaa husika, ni vitu ambavyo yeye amekutana navyo.
Umevaa husika
Kwa hiyo mtu yeyote ambaye ni superstar, mtu yeyote ambaye ana jina, mtu yeyote ambaye ana mafanikio kwa kiwango fulani, hivyo vitu tunavyoviimba na sisi kujilinganisha na kujitolea mifano yetu, wengi wanakutana navyo. Ndio maana tunaviaddress vitu ambavyo vinatuhusu sisi, lakini pia vinawahusu watu wengine ambao wako wanafanana na sisi.
kizazi sana. So right about now, ngoma gani ya pili na kwa nini?
Ngoma ya pili, na hii ngoma ni kwa sababu wife pia anaipenda sana. Kila nikigeuka huku nikirudi huku naisikia tu mzee, nikasema du, hii ngoma imeanza kuniingia ingia. Lakini pia baada ya kuitafakari kwa kina, nikaona watoto wamerudia ngoma moja ya zamani ambayo kiukweli yani wameitendea haki.
Subaheli, au sio bana? Aslay pamoja na Nandy ya wamerudia.
Yeah.
Unajua ni mara chache sana mtu anaweza kurudia ngoma ya zamani afu akaifanya to the fullest, akaifanya kwenye kiwango ambacho hata nadhani hata mwenyewe mwenye wimbo alikuwa kama yupo huko anasikia, anaweza akajua kabisa kwamba watoto wametenda haki, wameimba vitu vingine, wameongeza vya kwao, kuna vibe fulani unaweza kama zile nyimbo tulizokuwa tunasema za kindergarten mpaka chuo kikuu, yani kuanzia mtoto mpaka mtu mzima anaweza kazisikiliza na vitu kama hivyo.
Yeah.
So wimbo wangu namba 2 Subaheli, Aslay pamoja na Nandy.
Prof, hapa tulikuwa tunaizungumzia ngoma ya Mtazamo ya though umetoka kuicheza pia ngoma ya Aslay na Nandy.
Yo. Yeah. Yeah.
Kwenye Mtazamo kulitokea kitu ambacho watu walikuwa hawaelewi kwamba kwenye video haukutokea, sio?
Sikutokea, yeah.
Yeah, ilikuwa imesababishwa na nini ile?
Na yeah, ile unajua kilichotokea afu kilileta matatizo makubwa sana.
Yeah, sana.
Kilichotokea ni kwamba Afande alikuwa amepanga na baadhi ya watu, nadhani akiwemo John Dilinga na watu wengine, kuweza kushoot ile video pale Morogoro. Na bahati mbaya mimi nilikuwa mbali zaidi, nilikuwa kanda ya Ziwa, nadhani nilikuwa Shinyanga au nilikuwa sehemu nyingine. Na nilipoambia niko Shinyanga na kwamba kama wanaweza kunivumilia niweze kurudi ili tuweze kushoot pamoja, wakaniambia na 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 na, this is fixed, yani haiwezi kubadilika na tuweze kukimbizana na huo muda kwa sababu tumesaidiwa tufanye hiki kitu. Kwa hiyo ikaleta nani, kiukweli ilileta shida sana, hata mwenyewe niliumia kwa sababu kiukweli huwezi kutengeneza ngoma kubwa kama Mtazamo, though sikuweza kuwepo, lakini aliingizwa mtu kama Koba, nadhani ndo akawa na act kama mimi, anachana ile verse na nini nini, lakini tungeweza kutengeneza complete ile chemistry yenyewe, nadhani ingetokea kitu kizuri na kikubwa zaidi.
Yeah.
Yeah.
Kwa sababu watu walikuwa wanaona ni kama vile baada ya ile Mkali wa Rhymes ambapo Afande alishinda, ikaonekana sasa kama mlikuwa mliingia kwenye matatizo na nini na ndo sababu za kutosa na nini.
Ya, unajua niwaambie na hiki nakisema kila siku, tujifunze watu wa Bongo Flava. Unajua beef nyingi ambazo zimetokea kati ya wasanii na wasanii wa Tanzania nyingi zinasababishwa na mashabiki. Na kama akili zenu ni mgando wa mwezi kwenda deep, mimi ningekuwa nishagombana na kila mtu.
Yeah.
Nishaletewaga beef na Juma Nature, utadhani sijui kitu gani, lakini mimi na Nature hatuna shida.
Yeah.
Nishaletewa beef na Afande Sele, lakini Afande hata Mikumi alikuja kunisaidia kwenye kampeni na vitu vingine. Yaani ni watu ambao tunaishi. Mimi msiba wa Mama Tunda, mimi ndo wa kwanza kwenda kukimbilia familia ya Afande Sele. We are brothers na tumetoka huko mbali sana.
Yeah.
Lakini nishaletewa watu wengi, ningekuwa akili yangu tu inachambua mambo kwa ukaribu, yani kwa juu juu, ningekuwa nishawasilishiwa na watu. Na watu wanaisema utadhani wana uhakika wanachokisema.
Uhakika na nini?
Lakini pia upande wa pili unaweza kumkuta mtu mwingine akiambiwa maneno anayapokea hapo hapo, bwana profesa, ana react hapo hapo na vitu vingine, au anakaza imradi iwe vipi.
Ana react.
Sasa hii haina shobo, shoboka nivunje chaga mzee.
Kwa ni vitu tu ambavyo watu walivitengeneza na
Ya tengeneza, lakini kiukweli ile picha haikuwa nzuri kwa mimi. Yani ulikuwa hata ukiniuliza hata lini au hata lini, nilishasema da man, nilijuta sana kukosa kwenye ile video.
yeah.
Haikuwa kosa langu, niko mbali na afande anajua, nadhani nilikuwa kanda ya Ziwa, sijui somewhere huko Shinyanga wapi, mbali, na haikuwa rahisi kuweza kufanya kwa ile siku ambayo wamepanga wenyewe, na wakashindwa kuibadilisha date. Kwa hiyo ikawa ni vitu kama hivyo, lakini baadaye ikaonekana kama kuna beef, kuna vitu vingine.
Yeah.
Mfalme wa Rhymes sisi tulimaliza zamani tu, na mimi hata siku zile kwenye Mfalme wa Rhymes baada ya afande kutangazwa, watu wengine walireact ambao walikuwa mashabiki wangu mimi. Niliwaambia siwezi kukunja ngumi wakati pambano limekwisha, nitaonekana mimi chizi. Ameshatangazwa Afande Sele ni mfalme wa Rhymes, yani everybody has to respect that. Kwa hiyo na sijawahi kufanyaga kitu kingine tofauti na pale nilinyamaza. Labda sasa kama vingine vinakuwa upande wao inakuwa shida nyingine, lakini kwa mimi nilishakubaliana, nilisema siwezi kukunja ngumi wakati pambano limeisha.
Yeah.
Watu wanaondoka ukumbini alafu unakunja ngumi utaonekana chizi. Yeah.
So, right about now ngoma gani tena nyingine unaibonyeza na kwa nini?
Moja kati ya wasanii ambao cha kwanza alinistaajabisha niliposikia kwamba hakuwahi kufikiria kama anaweza akafanya muziki afu kaenda katika mainstream na vitu kama hivyo, lakini kwa sasa hivi ni mmoja kati ya artist ambao mimi naangalia kwa jicho zuri, jicho kubwa, na kinachonifurahisha zaidi ni respect yake kwa wenzake vijana, lakini pia kwa brothers wake kina JMO, kina nani ya Bill Nass. Ya cha kwanza alichonifurahisha zaidi ni ile kuingia zake, akachukua gwanda lake, akachukua degree na vitu kama vile, umeelewa? Yani sisi tunapenda watu wawe na knowledge kama hiyo. Yani wakati huo unapiga miguu yote. Nilifurahia kwanza nilipoona kwamba anaenda akakomaa na shule. Alafu baada ya hapo tena nikaanza kuona anapiga ngoma, ngoma baada ya ngoma. Sasa hivi ana goma lake Tagi Ubavu mzee, ya liko kwenye level nyingine sana. Mimi mmoja kati ya watu ambao napenda manyimbo yanayobang, kwa sababu kuna wakati mwingine kichwa kinakuwa cha moto, lazima upate vitu vinavyorusha na vitu vingine kama hivyo. So Tagi Ubavu, au sio bwana, bonge la chupa pale kutoka kwa Traveler, ya mwanangu Touch pia akafanya jambo, na wanangu wengine wameendelea kule ndani.
Yeah.
Unaona watu wengine wanaonyesha mshikamano, kina Young Dee, kina Rosary, kina nani na nani. That is enough respect, man. I love that.
I like that. Umekuwa mmoja kati ya wasanii ambao umepitia mambo mengi sana. Hapa mwanzo ulikuwa unatueleza safari ilivyokuwa na kila kitu na nini.
Yeah.
Siku hizi kuna vitu sijui kama mvisikia. Nataka pia kupata picha zamani ilikuwaje.
Tunasikia kwamba kwenye mziki kuna siasa zake.
Yeah.
Like kwamba msanii ambaye amefanya vizuri na nini na nini inabidi atengenezewe mazingira tu kama apotezwe na nini, labda kuwepo kuna wasanii fulani na vitu vya namna hiyo. Zamani ilikuwepo hiyo situation like Jay akianza kushine na nini, akija mwingine kama kuna siasa zinafanyika.
Yeah, kwa game ya sasa hivi nadhani imebadilika kuliko zamani tulivyokuwa. Nakumbuka zamani, yani ukisikia kuna album ya Ugali au nini chanzo ya Juma Nature, wasanii wote bora in town wanadondoka wanaingia pale kusupport. Ukisikia Professor Jay anazindua Machozi, Jasho na Damu, mimi nakumbuka hadi bouncer mmoja alikuwa mjui Juma Nature, akambeba pale kwenye nani, wakati anaimba ndio mzee, ndio anatokea Nature kwa watu kule, akamdaka juu akamrusha kule kwa watu, ajui kwamba yule ndio Juma Nature, na watu wote wameingia mule wanamsubiri Juma Nature.
Yes, yeah.
Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba zamani tulikuwa tuna ushirikiano wa hali ya juu sana. Kina JMO, kina Solo, kina Fandi wote kwenye show hizi unakuta vitu kama hivyo. So sasa hivi nadhani game inabadilika kwa sababu kila mmoja anakuwa na management yake na watu wake na wengine na nini, na kuna vita vingine vya chini kwa chini ambavyo mimi binafsi kwa sababu ya level niliyoipitia, yani sasa hivi mimi upite Mpitimbi sina minyugu huko kwa Dikwazo wapi wapi kote unakuta na basement tayari ambayo nilishaitengeneza long time. Lakini kwa sasa hivi ya wasanii wa sasa hivi unakuta kwamba sasa hivi ndo kwanza wanakutana na vitu na changamoto nyingi za tofauti kidogo. Na iko ni kitu ambacho kiukweli naweza nikasema ni siasa au sio siasa, lakini kwa sababu tu mfumo wa game imebadilika, kila mtu anakimbilia na anakumbatia msanii wake aweze kufanikiwa. Na unaweza kukuta kwamba Professor Jay ana ngoma yake mpya sasa hivi watu wanasema kali kimoyo moyo, lakini hata kusupport wanaogopa kwa sababu wanadhani kwamba labda naweza nikafika na kufunika watu hao wengine zaidi na vitu kama hivyo, kitu ambacho ni kibaya sana kwenye game. Wenzetu wa South Africa walikuwa wanashikana mikono, unaona kabisa hao kina Zola 7 au kina nani kina Mariam nani hao walikuwa wanafanya kazi kwa pamoja. Wa Nigeria nao wametupita ghafla kwa sababu ya hivyo. Hata Waganda walikuwa wanafanya hivyo. Usingeweza kuwajua kina Mariam Radio na Weasel kama sio kina Jose Chameleone. Wenzetu wanafanikiwa sana kwa sababu wana tabia ya kufanya unity na kushirikiana kwa pamoja. So ni kitu ambacho kiukweli nakisikia, sija experience sana, lakini naona kabisa kinaweza kikawa kinakwaza na kinawafanya wenzetu, wasanii wenzetu wengine wanakuwa dormant, wanashindwa kumove. Yeah.
Na the way Bongo Flava sasa hivi ilivyofika imefikia pazuri, like everybody anazungumzia Bongo Flava na ndio unaonekana ndo mziki ambao unafanya vizuri sana nini. Sasa kwa situation kama hiyo unafikiri itaendelea kukuza muziki?
Ya, na ndio maana kilio changu kila siku nimekuwa nikisema kwamba yani bila kuwa na umoja wa sisi kwa sisi wenyewe. Unajua kuna vita vingine sasa hivi vinaweza vikamtokea msanii fulani, lakini watu wengine wame back off, wanasubiri kitu gani kinatokea na wanaona kama akiwahusu. Lakini kile kitu kinawahusu katika other way round, kwa sababu anapokuwa attacked Professor Jay, ni industry nzima imekuwa attacked. Kila mtu inabidi awe mkali kwamba bwana, hii ngoma akashambuliwa Professor Jay au ameshambuliwa huyu na huyu na huyu, watu wengine lazima wa react waone kwamba bwana, hiki kitu sio sawa, na kama kuna usawa tukae chini tu discuss, tuone jinsi gani ya kusaidia. End of the day tunachotaka ni ajira hii iendelee kupatikana kupitia sanaa yetu.
Yeah.
Naamini hata hao wazazi wetu kama BASATA na wazazi wetu wengine kama COSOTA, wazazi wetu, kwa sababu hao ndo mababa na mamama wa game, inabidi wajue kwamba wasanii wa Tanzania hawafanyi vitu kwa ajili yao peke yao. Kuna watu wako nyuma yao. Mwingine ameshika tatu lakini ameajiriwa kwa ajili ya hiko kitu. Mwingine ameshika kamera tu, aimbi, lakini kwa hiyo unapokuwa na challenge au unapokuwa unamfungia msanii mmoja, jua kwamba nyuma yake kuna watu wengi na vitu vingine kama hivyo. Ni kitu ambacho nadhani inabidi tukae chini tu discuss, tuone jinsi gani ya kufanya, kwa sababu nia yetu ni kuitoa sanaa hapa kuipeleka sehemu nyingine. Na tuko kwenye room nzuri sana. Ukiona Kiswahili kinatusua huko, kinasikika mbali. Rwanda sasa hivi wanaanza kuongea Kiswahili, huko Nigeria wapi, Wajerumani wanaongea sana Kiswahili, Marekani kuna universities nyingi wanaongea Kiswahili.
Marekani kimepenya huko.
Tunataka nini? Yaani Mungu mpaka atupe gunia la chawa. Lakini tunahitaji unity ya wote kujua umuhimu wa hiki kitu, tuweze kusonga mbele kwa pamoja. Na nadhani Mungu akibariki, ipo siku moja litakuja kufanikiwa. Na kufanikiwa hilo tu, game ya Bongo inaenda mbali zaidi.
Yeah, inaenda ku take over.
Q take over, yeah.
So right about now ngoma gani tena nyingine unaibonyeza na kwa nini?
Juzi ameachia ngoma dadangu bana. Mimi namuita Malkia wa Bongo Flava. Lakini pia ana jina lake ambalo mimi namuitaga. Huyu anaitwaga Manka au anaitwa Angela Mau wa Bongo Flava, sio? Yeah, Let JD. Ngoma anaweza na Luciano ni kitu kikubwa sana. Na sababu yangu kubwa ni kwa sababu dada ame inspire watu wengi sana. Mimi nakumbuka nilifanya naye Bongo Dar es Salaam mwanzo zamani kabisa.
Yeah.
Lakini mimi ni mmoja kati ya watu waliohudhuria tamasha lake la albamu yake ya Machozi. Ni mmoja kati ya wadada ambao wameinspire wadada wengi sana Tanzania. Nakumbuka kwamba hata sasa hivi tuna wadada wachache sana. Sasa hivi wanajitahidi, idadi unaweza kuhesabu kafika ngapi ngapi, lakini mmoja kati ya waliokuwepo from the beginning mpaka leo bado wanakomaa ni Lady Jaydee. Mimi nadhani bwana LilOmmy Piga salute kwa Lady Jaydee kwa kuendelea kuwepo kwenye industry mpaka leo na kufanya kitu kikubwa, na hata hiyo concert yake ya kesho kutwa tarehe 31, Professor Jay lazima niwepo ndani ya nyumba, sio?
Kizazi sana.
Umenielewa?
Exclusive right here.
Umenielewa, sio?
Kizazi sana. Jay, right about now ngoma gani ya mwisho na kwa nini?
Kuna wajamaa hao niliwapania hao afu nimewakosa kosa. Masawe mwenzake Kimario na Ngosha. Goma lao lile. Upo hapo? Hebu piga hesabu katika ile michano ile, afu Profesa angekaa katikati, unasemaje?
Kizazi sana hiyo.
Wamenikwepa wale jamaa. Alafu unajua kwa sababu gani?
Lakini inaweza katoka remix.
Ya, ni moja kati ya ngoma kali sana. Mimi niliwaambia, wakaniambia bwana mzazi, yani humu ndani kwanza wenyewe wamevimbiana sana na vitu kama hivi. Yani strictly hip hop, afu mikausho mikali, chupa la kufa mtu. Ni full package, unajua yani ni kitu ambacho tulikuwa na miss kwenye game ya hip hop.
Yeah.
Huwezi kuongelea hip hop ukashindwa kuongelea upo hapo. Yani ina midundo fulani ya kufa mtu, unasikia punch za kufa mtu, alafu watu kama wanashindana wenyewe kwa wenyewe. Inanikumbusha enzi za Hard Blasters. Mimi na Fanani tulikuwa tunashindana wenyewe kwa wenyewe. Yani ukituangalia tunachana sehemu unaweza kujua labda mimi na yeye tumegombana. Sasa hata humu jamani nilivyoona wamekaziana AY Mwana FA pamoja na Ngosha, nilipenda kitu kama kile, nilikuwa nimemiss kwa muda mrefu. So upo hapo ndo goma langu lingine, sio?
Oh yeah.
Yeah.
Anything you wanna share chochote kile, then ngoma yako mpya unaweza ukatuambia the inspiration behind the record, idea ilivyokuja na kila kitu, then tuipe mahewa ya.
Yeah, kitu kikubwa niwaambie tu mashabiki wangu, asanteni kwa kunipokea. Mliniita nimeitika, au sio bwana?
Yeah.
Yeah. Nimekuja na goma jipya linaitwa Pagamisa. Pagamisa ni neno la Kizulu, South Africa kule, likionyesha pukutisha. Yani maana yake bwana, struggle continues, au sio bwana? Usikate tamaa.
Aluta continue.
Ni marufuku kukata tamaa na vitu vingine kama hivyo, au sio? Kwa hiyo nimeleta goma kama hili ili watu wangu wote waweze kuruka vya kutosha. Ni Professor Jay featuring Mr. T Touch, na kwenye 1 2 kasimama Mr. T Touch na chorus pia. Na bonge la chupa linapatikana ndani ya YouTube channel yangu. Subscribe Professor Jay utaikuta kule, lakini pia audio inapatikana platform zote za Tanzania na nchi ya nchi ambayo unaweza ukaingia Pagamisa ukaikuta Mkito wapi Wasafi na sehemu zingine inapatikana, sio?
Oh yeah.
Yeah.
The playlist.